Wizara ya Elimu kwa miezi 6 sasa imekuwa mbioni kila kukicha kutegua mustakabali wa masomo nchini tangia shule kufungwa. Na kutokana na joto hilo kali kuiweka wizara hiyo katika njia panda iliyowalazimu mara kwa mara kufanya maamuzi ya ndivyo sivyo. Na kwa mara nyingine katika mikutano ya kila mara na washikadau katika sekta ya elimu, Waziri George Magoha amewahakikishia Wakenya kuwa hawachoki kutafuta suluhu mwafaka. Katika mkutano huo uliopania kutafuta suluhu thabiti, Waziri Magoha ameonekana kutikisika amani ya kutoboa kufanikisha vigezo vyote kutoka kwa Wizara ya Afya, ngumu zaidi ikiwa kukaa umbali wa mita 1. Na Jumamosi hii inayofuata huenda akabaini vyema kuhusiana na changamoto hii.
We have decided to reactivate the smaller stakeholders group between now and Saturday to work on the finer details of proposals that shall be interrogated by this larger stakeholders group. And even at that time, if I succeed in getting backroom approval, then I will tell you what we have decided.
Hata hivyo, hata kwa chungu hii ya tafuta tafuta ya mwafaka isiyopatikana, Wizara ya Elimu imelenga macho yake kwa kupunguka kwa maambukizi ya virusi vya korona inayoweza kuwapa mwanya wa kufungua shule.
The average positivity rate has been just below 5%. And this is a good thing for us because it suggests then that we can begin to consider how much restrictions are lifted in different sectors.
Anajiri huku taifa pia likiangazia kama iwapo litaafikia asilimia 5 ya kupunguka kwa visa nchini katika muda wa siku 14 mfululizo. Hiyo basi ikiwa ni kubaini kupunguka kwa janga la virusi vya korona. Kufikia sasa, katika jitihada za kufanikisha vigezo vya Wizara ya Afya, sekta ya elimu imepokea bilioni 1.9 inayokusudiwa kutengeza madawati 600,000 kwa wanafunzi katika shule za umma. Hatua ya ufunguzi wa shule hapa nchini kutoka kwa Wizara ya Afya inazidi kuwa ile ya kujikokota. Wizara hiyo kwa sasa ikiwa mbioni kila kukicha kutafuta mikakati mwafaka itakayohakikishia usalama wa afya wa mamilioni ya wanafunzi wanaozidi kukaa nyumbani. Milia Kisenya, Mwanga wa Ebru.